Ndugu zangu wananchi, kati ya 390 waliothibitika kuwa na maambukizi ya virusi vya korona, 207 wamepona na wanaendelea na majukumu yao kama kawaida, na wagonjwa waliobaki 173, wa Tanzania 32 na wageni 151, na wagonjwa 24 wamelazwa na wanaendelea na matibabu katika hospitali mbalimbali hapa Zanzibar. Ndugu wananchi, kuanzia kipindi cha Juni hadi Agosti 2021, jumla ya vifo ni 15. Vifo 15 vilisababishwa na ugonjwa wa homa kali za mapafu inayosababishwa na virusi vya korona COVID-19 vimeripotiwa katika hospitali zetu mbalimbali hapa nchini. Chanjo ya korona. Ndugu wananchi, Wizara inaendelea na hatua mbalimbali za kinga dhidi ya ugonjwa huu unaosababishwa na virusi vya korona. Miongoni mwa hatua hizo ni utoaji wa chanjo dhidi ya ugonjwa wa korona. Kwa sasa Wizara imeanza kutoa chanjo ya korona kwa makundi maalum ambao ni hatarishi zaidi kuambukizwa ugonjwa huu. Makundi haya ni pamoja na wafanyakazi wa milango mikuu ya kuingia nchini, yaani viwanja vya ndege na bandari, wadau wa utalii ikiwemo waongozaji wa watalii, madereva wanaosafirisha wageni na watalii, wafanyakazi wa usafiri vya ndani na nje ya nchi, na wafanyakazi wa mahoteli, vile vile wazee wenye kuanzia miaka 60 na watu wenye magonjwa sugu kama vile magonjwa ya moyo na kisukari. Ndugu wananchi, tunatoa aina za chanjo hapa Zanzibar ambao zimepitishwa au zimekubaliwa na World Health Organization. Na kuanzia tarehe 17 Juni 2021 hadi kufika tarehe 10 Agosti 2021, jumla ya watu 9350 wameshachanjwa na watu 5447 wameshakamilisha dozi zao, na waliobakia 3903 wanasubiri tarehe walizopangiwa kuja kukamilisha dozi yao ya pili. Ndugu wananchi, kwa sasa chanjo hizo zinatolewa katika kitengo cha kupambana na kudhibiti maradhi ya mlipuko hapo Lumumba na hospitali ya Mnazi Mmoja. Na vile vile ndani ya wiki moja kuanzia hivi sasa, vituo vifuatavyo vitatoa huduma ya chanjo kwa makundi hayo tuliyoyataja: hospitali ya Kivunge, hospitali ya Makunduchi, hospitali ya Blaza Mzee Pemba, hospitali ya Wete Pemba, hospitali ya Chake Chake Pemba, hospitali ya Micheweni Pemba, kituo cha afya Tunguu, kituo cha afya Fuoni na kituo cha afya Kianga. Ndugu wananchi, nachukua fursa hii kuwanasihi yale makundi ambayo tumeyataja hapa wasiache fursa hii na kuwaomba kujitokeza kwa wingi kupata chanjo hizo ili kujenga kinga dhidi ya ugonjwa wa korona. Na kuhakikishia wananchi kwamba chanjo zinazotolewa hapa Zanzibar ni salama salama kabisa na zimethibitishwa na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO na imeshatumika katika nchi kadhaa hapa duniani na hazikuleta madhara yote, bali yameleta matokeo chanya kabisa. Elimu ya afya kwa jamii dhidi ya ugonjwa wa korona. Ndugu zangu wananchi, pamoja na utoaji wa chanjo ya korona, bado tunatakiwa kuchukua hatua za tahadhari za kujikinga na ugonjwa huu. Hatua hii inasaidia kupunguza, kujikinga na kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huu hapa Zanzibar. Hivyo tunatakiwa kuchukua hatua za kujikinga na ugonjwa huu kama inavyoshauriwa na wataalamu wetu wa Wizara ya Afya, ikiwemo Kukaa umbali usiopungua mita 1 baina ya mtu na mtu. Matumizi ya maji salama kwa kukosha mikono au kutumia vitakasa vya mikono. Matumizi ya barakoa. Kuepuka kabisa kupeana mikono. Kuepuka mikusanyiko isiyo na lazima kwa kipindi hiki. Na hiyo basi, nazitaka taasisi zote za serikali na za binafsi kuyatumia kwa udhati kabisa mambo hayo matano tuliyasema, kwamba kila mtu anayefanya kazi katika taasisi ya serikali na taasisi ya watu binafsi, wafanyakazi wote ni lazima wavae barakoa sehemu za kazi kwa wakati wote. Na vile vile wananchi katika mikusanyiko yote tuhakikishe kwamba tumevaa barakoa ili kujihifadhi na ugonjwa huu. Ndugu wananchi, ni imani yangu kwamba sote tutashirikiana kwa pamoja kupambana na kudhibiti ugonjwa huu. Sote tuna kumbukumbu nzuri ya ugonjwa huu ulipotokea mwaka jana 2020 na jitihada zilizochukuliwa na serikali pamoja na wananchi wote. Kwa muktadha huo, wizara inaomba tufanye juhudi za makusudi kuepukana na ugonjwa huu kama nilivyoeleza hapo awali. Naamini kabisa kwa pamoja tutaishinda corona. Asanteni sana kunisikiliza.